Nkunga safi! Nkunga safi! Nkunga Sekondari safi! Tokomeza zero. Sema inawezekana. Tokomeza zero. Tokomeza zero. Inawezekana katika shule ya Nkunga. Mama Samia safi! Mama Samia safi!
Safi.
Ndugu zangu, mwenyekiti wa bodi ya shule Nkunga Sekondari, afisa elimu kata ya Nkunga, mkuu wa shule Nkunga, Mheshimiwa diwani wa Nkunga, maafisa watendaji niliwaona wawili, maafisa watendaji wa Nkunga na Lupepo, viongozi wa Chama cha Mapinduzi pamoja na viongozi wale waliohudhuria chama Chadema, mwenyekiti wake. Awali ya yote, wazazi na wanafunzi wote, na wasalimuni katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa shule ni heshima ya kipekee kwangu mimi kunipa nafasi siku ya leo kusimama kwenye mahafali hii ambayo ni ya ngapi? Ya 11 ya hapa Nkunga. Ni heshima kubwa sana, sio kwa mkuu wa shule, ni heshima kwa kaka yangu James, kwa sababu nasema kaka yangu mimi shule ya msingi aliniacha madarasa ya kutosha. Mdogo wake ndio nilikuwa nasoma naye darasa moja. Kwa hiyo nasema ni kaka yangu kwa heshima ya umri, lakini ni kaka yangu pia katika malezi, katika watu pia waliofanikisha hata tulipo hapa sisi. Mimi naweza kujivunia pia James kipekee. Wakati yeye anasoma yuko A level, sisi ndo tuko O level. Kwa hiyo baadhi ya malezi tulikuwa tunapata toka kwao. Kwa leo nasimama kama mgeni rasmi kwenye shule yake, nimebarikiwa sana. Lakini hii ilikuwa ni kiu yangu ya muda mrefu. Nafikiri mwaka jana pia tulikuwa na arrangement kama hii, ikashindikana kutokana na ratiba. Lakini leo kipekee nishukuru sana tena sana mwenyekiti wa bodi kwa kunipendekeza mimi pia pamoja na bodi yako kwamba nisimame kama mgeni rasmi. Ni mdogo sana, lakini mmenipa heshima kubwa. Ndugu zangu, mniwie radhi, sikutambua uwepo wa wakuu wa kaya, mkuu wa kaya hii, mzee wangu Chifu Mwangyombola, uniwie radhi sana mzee wangu kwa kutambua uwepo wako, lakini
Sambala.
natambua uwepo wako, lakini nikushukuru sana mzee wangu kwa namna ambavyo mmekuwa mkitulinda, lakini mkiulinda huu mji. Sisi kama vijana wenu tunatambua sana kazi mnazozifanya kutulea, lakini na kutuonya na kutuongoza sawa sawa. Mungu awabariki sana. Popote pale pasipokuwa na wazee, hicho kijiji hakipo. Hicho sio kijiji, huwezi kuita kijiji bila wazee. Kwa hiyo mzee wangu, kijiji hiki kinajulikana au kata inajulikana kwa sababu mupo nyie wazee. Kwa hiyo tunakushukuru sana mzee wangu. Ndugu zangu, shule hii ya Nkunga ni shule moja katika shule za wilaya hii ya Rungwe. Na sisi tukiwa kama vijana wenu. Sasa wale ambao ni watu wazima nasema ni vijana wenu, wako mama zangu hapa natambua uwepo wenu, lakini wapo baba zangu Wako kaka zangu, lakini wako wenzangu na mimi, na wako watoto wangu pia. Kwetu sisi tunatambua sana sana mchango mkubwa uliofanywa na serikali kwenye sekta ya elimu. Na nasema haya kwa sababu ukirudi 2000 na kuanzia 2000 kurudi nyuma kwenye wilaya yetu hii, ukizungumza shule ulikuwa unazungumza Rungwe, utahitaja Lutengano, utahitaja Ndembera, umemaliza. Na Kipoke, ilikuwa inahitaja Kipoke pamoja na haikuwa ikifanya vizuri sana by the time kwa kipindi kile, lakini ndizo shule tulikuwa nazo kwenye wilaya. Kwa hiyo utaona namna ambavyo ilikuwa ni vigumu mtoto wa Nkunga huku kupata elimu ya sekondari. Kwenye maeneo yetu ilikuwa ni vigumu sana. Tuliobahatika, yawezekana tulibahatika kwa nguvu kubwa sana ili tusome. Nakumbuka mimi nilikuwa natoka Katumba kwa mguu mpaka Ndembera sekondari. Ndio shule niliyosoma, nilianzia pale Ndembera, baadaye nikamalizia Kinyara sekondari. Lakini ugumu uliokuwepo ni kwamba kama mzazi anaweza kukulipia, lakini kukuweka boarding ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo wazazi wengi walikuwa wanashindwa kwa sababu kwa umbali uliokuwepo kwa mtoto kutoka Nkunga kwenda kusoma Ndembera ilikuwa ni vigumu. Kwa mzazi anaona tu huyu basi akikosa Rungwe basi hiyo imetoka. Kwa mimi niwapongeze sana watu wa Nkunga. Mna bahati kubwa sana wa miaka hii ambayo watoto wetu wanamaliza hapa Nkunga. Ni jambo la kuishukuru sana serikali, kwa sababu sasa ukizungumza wasomi utawapata mahali popote pale. Watu walikuwa wanapotea ni kwa sababu tu mtu ana uwezo, lakini shule zilikuwa ni chache. Kwa hiyo mimi niseme niwapongeze sana, lakini niseme tusikate tamaa. Tunayo majengo, lakini bado ukiona uhitaji wa Nkunga kuingiza wanafunzi ni zaidi ya hawa waliopo tu, ni kwa sababu tunayo majengo kama hayo ambayo hayajakamilika. Right, yakikamilika hayo majengo, maana yake ni wanafunzi wanaongezeka. Kwa hiyo niwape rai ndugu zangu, watu wa Nkunga, tunao watoto wetu ambao wamefanikiwa kwenye ardhi hii ya wilaya yetu ya Rungwe, wamefanikiwa kwenye hii kata yetu ya Nkunga. Ninaomba sana tena sana tuwatambue, tuwarudishe nyumbani. Ndugu zangu, kuwarudisha nyumbani kuko kwa aina nyingi sana. Nina maana kuwashirikisha kwenye matukio kama haya, kwa sababu huku ndiko nyumbani, na kama ndo nyumbani, basi tunachangia wapi kama hatuchangii Nkunga? Na mtoto wa fulani yuko wapi anafanya kazi? Lakini leo hii ukiuliza anafanya amechangia nini kwenye shule hii, inawezekana asifanye chochote kile. Niombe wazee wangu wa kata ya Nkunga, hawa watoto wetu tuwaelimishe, tuwaambie warudi nyumbani, kusaidia nyumbani. Tunawazungumza sana wenzetu, sipendi kutoa mfano, lakini ni vizuri tukazungumza. Wanasema ni vizuri kuiga kwa waliofanikiwa. Wenzetu Wachaga, kila nyumtu anatambua kuna wakati wa kurudi nyumbani, lakini sisi tuna watoto wetu hapa zaidi ya miaka 5 au 6, anatuma message tu, labda anakutumia na salio, lakini hajaja nyumbani. Atajua tuna shida gani sisi? Hawezi kujua. Lakini laiti kama kwa mwaka tunapata hata mara moja ya kuja nyumbani, maana yake tutajua shida zetu tulizo nazo. Sawa jamani, niwaombe wazazi tuliangalie hilo, lakini pia tuwarudishe nyumbani watoto wetu. Haitakuwa na maana kama utakuwa unapokea peke yako, lakini na sisi wengine tunasema faida tuliyoipata sisi, yawezekana sio baba yangu wala mama yangu aliyenifikisha hapa nilipo, na huu ndio ushahidi wangu.
Kwamba sio baba wala sio mama, inawezekana pia wala sio kaka aliyenipa mafanikio haya madogo nilionayo, ila ni watu wanaonizunguka, wajirani amenisaidia mimi kufika hapa nilipo, au wa pembeni ni ndugu lakini wa pembeni amenisaidia hapa nilipofika. Lakini baada ya mafanikio haya tunasahau kwamba inatupasa na sisi kurudi kuwasaidia wenzetu. Haya nayosema nayasema hata kwenu ninyi mnaoondoka. Mnaondoka, mtafanikiwa, mtamaliza form 4, Mungu awasaidie, tunawaombea mfanye vizuri. Mtakapofanya vizuri mtakwenda kusoma kidato cha 5, cha 6, yawezekana wengine kuunganisha chuo moja kwa moja. Mtakapofanikiwa rudini Nkunga, hapa ndipo mlipotoka. Njooni mfanye jambo Nkunga Sekondari, ili walimu wawakumbuke kwamba wanafunzi wetu walirudi. Nizungumze yale ambayo yananipasa pia kuyazungumza kidogo juu ya Nkunga. Mkuu, tumepokelewa vizuri, tukapelekwa kwenye maonyesho ya kazi za stadi za wanafunzi. Tunashukuru nasi tumeona, lakini bado tumeona uhaba mkubwa wa vitendea kazi, na hasa kwenye eneo la laboratory, maabara. Tumeshuhudia kabisa kwamba vitu vinavyotupasa viwepo kwa ajili ya kuwafundishia watoto wetu sayansi havitoshi. Na katika mradi wetu kupitia taasisi yangu ya Mwaiteleke Foundation, tuko kwenye mchakato mkubwa sana wa kuhakikisha tunaibadilisha elimu kwenye wilaya yetu ya Rungwe kuipeleka katika kidijitali. Na tuko na watu ambao tunazungumza nao wahisani mbalimbali wa kuisaidia Rungwe yetu katika kufanikisha baadhi ya mambo. Na sasa mradi tulionao ni kwa ajili ya kufundisha kwa njia ya kimtandao, kwa maana kwamba kwa dijitali. Sio kila wakati lazima mwalimu asimame mbele kufundisha. Kuna wakati tunahitaji tu kuona mtaalamu yuko hapo kwenye kioo anafundisha, lakini masomo yale yale ambayo yanafundishwa darasani, kila kitu kinafuata kile kile. Na huo ndio mpango wetu. Na sasa tumekuja na mpango wa shule 10 katika wilaya yetu ya Rungwe kuhakikisha kwamba zinapata vitendea kazi na hivyo vyote vinafungwa kwenye shule na wanafaidika wanafunzi kujifunza. Na mwezi uliopita wazungu walikuja, wameisha kagua mradi ambao tuliwapelekea, na mwezi huu wa Novemba tutakuwa na kompyuta 80 zitaingia ambazo zitafungwa kwa shule 10, shule 4 ambazo hizo zitakuwa na vitendea kazi, kwa maana kwamba masomo yote yaliyo wanaofundisha walimu yamo kwenye hizo kompyuta. Mitihani yote kuanzia 99 mpaka 23, 2023, mitihani yote ya taifa iliyofanywa iko ndani. Lakini isitoshe kwenye eneo la maabara, maabara ziko kwenye kompyuta. Hakuna haja ya kuchanganya na maji sijui nini huko, vyote vinasoma kwenye kompyuta. Ukitaka maji unachukua maji, unataka kuchanganya na chemical gani unachanganya, wewe ni kusoma tu matokeo. Kwa hiyo afisa elimu kata, niseme katika shule 10 Nkunga imo, na tayari Nkunga ina kompyuta. Tarehe 25, 26 tutakuwepo hapa kuhakikisha kwamba kwa awali kwa shule 4 zitakazoanza, yawezekana mapendekezo Nkunga ikawa haimo kwa shule 4 za awali, kwa sababu zile kompyuta zishatangulia hapa, wanazo hata 5, lakini tutakuja hapa hizo 5 tuziwekee hiyo mifumo. Tutakachoweka pale ni skrini kwa ajili ya mwalimu aweze kufundisha, wanafunzi wanaona kwenye skrini kile kinachofundishwa na mwalimu. Na kwa sababu zile zilizokuwepo zitaweza kusaidia wanafunzi kufanya mazoezi. Tumedhamiria na kupitia taasisi ya Mwaiteleke Foundation kuhakikisha kwamba tunaisaidia kukua kwa elimu katika wilaya yetu ya Rungwe. Tunayafanya haya Nazungumza ya dijitali, lakini tumeshafanya ya mambo ya maboresho, tumeshasaidia kwenye ujenzi kwenye maeneo mbalimbali, kwenye mashule, maboresho ya vyoo, shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya sisi kama taasisi. Taasisi yetu ni kwa ajili ya kusaidia jamii, na kwa maana hiyo sisi tumesimama kwa sasa, tunashughulika sana na wilaya yetu ya Rungwe, lakini usajili wetu tunakwenda maeneo yote, na maana hiyo tukitoka hapa tutakwenda kugusa kwenye maeneo mengine. Kwa swala la changamoto ya maabara, Mheshimiwa Mkuu wa Shule, mimi naamini sio muda mrefu kwenye eneo letu la Nkunga itaisha. Kwanza itatupunguzia gharama ya kwa ajili ya kununua zile chemicals kwa ajili ya majaribio ya watoto, lakini cha pili watoto watajifunza dijitali, kwa maana kwamba wanapoenda vyuoni, kwa sababu vyuoni yawezekana kabisa kule mafundisho ya kidijitali ni kitu cha kawaida. Kwa mtoto anakuwa ameanza kujifunza toka mwanzo, atakapofika kule mbele basi itakuwa ni rahisi. Hili ni lile ambalo mimi nilitamani nilizungumze, ambalo ndio mpango wa taasisi kusogeza elimu. Tumezungumza swala la upungufu wa walimu. Ndugu zangu, upungufu wa walimu ni tuseme ni kama donda ndugu. Lakini niseme serikali kila wakati inajitahidi panapopatikana nafasi basi kuwaleta walimu. Na sisi tunapopata nafasi basi kuomba kwa ajili ya shule yetu ya Nkunga, basi Mungu atusaidie kuzungumza na wale wanaowezekana kwamba jamani, huku hali imekuwa ngumu zaidi. Lakini niwaombe wazazi, tunao walimu ambao vijana wetu wanaomaliza wamemaliza vyuo wako mtaani. Niwaombe sana tuwatumie hawa kutusaidia, lakini mojawapo inakuwa ni katika kurudisha na wenyewe kwa kile walichokipata kwenye wilaya yetu. Shida inayoanza ni pale ambapo na wao wanatakiwa kupata nauli ya kuja shuleni, kuja kufundisha. Niombe wazazi pale inapotakiwa kuchangia chochote kwa ajili ya hawa walimu, ni kwa ajili ya watoto wetu. Kwa hiyo ni lazima tuchangie chochote kile. Pale tunapopata taarifa hizo, tuwaombe sana tusisite kufanya hivyo. Jambo lingine la msingi, ndugu zangu, ni swala haya yote tukiyafanya hayatakuwa na maana kama hatutatengeneza ulinzi kwa watoto wetu, watoto wa kike sasa na watoto wa kiume. Ndugu zangu, wakati huu ni mgumu sana. Taifa letu limeingiliwa na mambo mengi sana. Tuombe wazazi, hawa watoto wetu tuwe nao karibu sana, wawe ni marafiki zetu, tuzungumze nao, lakini tuseme yale mabaya na mazuri tunayoyafahamu. Wazazi muda mwingine tumekuwa wazito sana kuwaambia, tunawaza kwamba ili ni ukusi. Wakati huu watoto wetu wamekuwa hata kabla hatujawaambia. Kwa hiyo ni wakati wa uwazi, ni wakati wa kusema ukweli. Alipokee hivyo hivyo, na hata kama anakwenda kufanya ajue haya ninayofanya mama alishaniambia. Nimependa sana hawa watoto, umeona wale wa kike wanacheza mbele, wanakuja wa kiume wanacheza mbele. Unaweza ukawaona kucheza unasema ni jambo tu, hawa wanajifurahisha. Hawa watoto, huo ni ujasiri. Ukimwona mtoto anaweza kusimama pale mbele anacheza mbele ya umati huu, maana yake hata akikutana na mtu mmoja akimsumbua anaweza kusema, anaweza kusemezana naye kwa ujasiri. Nina maana kwamba tuwatie moyo watoto kufanya hizi studies zingine hizi za kuchanganyika na watu wengine, kama wanacheza watoto wanacheza hawa watu wa nani scout. Yako mambo mengi wanaofundisha, sio michezo tu hiyo, lakini wanafundisha hata mambo ya kujitunza wao wenyewe. Naomba sana tusiwakatalie kushiriki kwenye mambo ambayo tunaona ni kwa ajili ya yeye. Upo wakati ambaye huyu mtoto hutakaa naye, ataamua kufanya jambo lolote wakati wowote ule. Kwa hiyo huwa tunaona sana tunapofika kwenye vyuo, maeneo haya yanakuwa ni magumu sana kama watoto hawajaambiwa vitu vinavyopaswa.
Lakini hawa watoto wetu wanaoondoka, wazazi hawa wanaomaliza, ni waombe. Ndoto zetu huwa zinapotea hapa muda mwingine. Wazazi mnaamini mtoto akimaliza labda akapata division 4, unaamini huyo mtoto kafeli, muache. Niwatie moyo wazazi, hawa watoto wanayo ndoto yao. Ndoto ni kubwa sana, na namna ya kufikia ndoto ni ngumu. Kama ungekuwa ni muda wa sisi wengine kueleza historia ya maisha yetu mpaka tulipofika leo, tunafanya kazi. Yawezekana kama wazazi au waliokuwa wanatusaidia wangekukatia tamaa, lakini walitutia moyo. Huyu amemaliza form 4, akipata 4, akipata 3, hajachaguliwa au umeshindwa kumpeleka kuendelea na kidato cha 5, mtafutie vyuo vya kati vya mbadala. Usimwache hivyo hivyo, ili tuweze kumsaidia. Wengine tuliacha shule, tumekuja kurudi baadaye, ndio mnatuona leo. Kwa hata hawa tusiwakatie tamaa, tuwasaidie. Yako mambo haya tumeyazungumza mkuu wa shule kwenye risala ya wanafunzi, vifaa vya michezo, mipira, jezi, si magoli. Sasa kwenye michezo mimi ndo kwangu huko. Ndio eneo ambalo kidogo nalipenda. Kwa hiyo niseme hili, naomba wewe na mimi, wewe ni kakaangu, tunaheshimiana sana. Niseme hili nitalifanyia kazi vizuri sana. Kwa hiyo shule nayo itakuwa ni shule ya michezo. Wako walimu, basi ni wewe tu kwamba hatujakuwa tumechukulia kawaida. Lakini naamini ziko shule nyingi ambazo tayari tumeshawasapoti vifaa vya michezo. Sasa haitakuwa ngumu kwa Nkunga. Niwaahidi kwamba Nkunga tutaleta na sisi vifaa vya michezo ili na wanafunzi wetu ikifika muda wa jioni basi wapate muda wa kwenda kucheza. Ndugu zangu, wazee wangu, mama zangu, one ndi mwanenu. Ndi mwanenu na lino nisiye kumi yenu kukaja. Haya niliyozungumza nayaomba sana. Nimelizungumza jambo la watoto walioko nje, watoto wa Nkunga waliofanikiwa, hawajafanikiwa, walioko nje. Nawaomba msiwafiche, watoeni, tuwatumie wakati wa shughuli zetu za huku nyumbani. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu watu wa Nkunga, mimi sina mengi ya kuzungumza zaidi ya hayo, lakini na mimi nimekuja kuweka alama kata ya Nkunga ili angalau na mimi nifanye chochote. Lakini niseme kakaangu James, yawezekana kile nitakachokisema hapa kisitoshe, na kweli hakiwezi kutosha, lakini wewe wakati wowote na mimi tunawezana. Usipate aibu wakati na mimi nipo, kile kidogo naweza kufanya. Nishirikishe, nitakuja. Hata nisipokuja basi nitatuma chochote kile. Naamini mwaka jana tulifanya jambo lolote lile, hata kama lilikuwa dogo kwenye mahafali iliyopita, basi na sisi tulichangia kile kilichowezekana. Na hivyo hivyo mahafali zinazokuja tutaendelea kushirikishana na kufanya yale yanayowezekana. Tumedhamiria kuhakikisha kwamba swala la elimu kwenye wilaya yetu sio option, ni lazima. Mimi kule ninakotoka kazini wanasema Mbeya ya wasomi, heshima yetu tuilinde. Watu wa Mbeya lazima tuilinde heshima yetu, Mbeya ya wasomi. Lakini Rungwe ni zaidi. Niwaombe sana watu wa Rungwe, lazima tulinde heshima yetu, na ili tulinde ni lazima watoto wetu watu wasaidie, tutoe watoto wengi product kuingia kwenye vyuo, lakini wale waliomaliza vyuoni tusaidiane kwenye kazi pia, maana haitasaidia pia kama wenzetu watamaliza bila kusaidiana kwenye kazi. Baada ya kusema hayo, mwenyekiti wa bodi, mkuu wa shule pamoja na afisa elimu na diwani, sisi kama taasisi ya Mwaiteleke Foundation tunazo kofia mbili. Ninaweza kuja kama aliko Mwaiteleke, si ndiye? Lakini mimi ni mkurugenzi wa Mwaiteleke Foundation.
Ambayo ina usajili wa kitaasisi. Kwa kuna wakati maneno mengine nazungumza kama Aliko, lakini kuna wakati mwingine nazungumza maneno kama taasisi. Naomba tusitofautishe. Mimi ndo mkurugenzi wa Mwaiteleke Foundation, lakini ndo Aliko Mwaiteleke mwenyewe.
Makofi.
Sisi tutachangia kwenye shughuli hii shilingi 500,000. Na haitakuwa na maana. Hela nyingine nitakuhamishia kwenye akaunti, lakini ngoja niweke na kakeshi kabisa kengine. Haka ni nje hiyo 500,000.
Makofi.
Kwa hiyo hapa hii keshi weka hii 100,000, lakini nitakuhamishia kwenye akaunti ya shule au ni ipi, mnajua wewe utakavyosema namna ya kuwasilisha hiyo fedha. Na mambo mengine tarehe 25, 26 nitakuwepo mahali hapa kwa ajili ya kufanya hili jambo letu tulilokubaliana, na hilo litahitaji screen tuwe nayo. Kwa hiyo nayo screen tutaona namna ipatikane, tuweke screen chumba chochote ambacho utasema, ili ndiko watoto wajifunzie dijitali kwa kompyuta tulizo nazo. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na niseme asante sana ndugu zangu kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Makofi.